Na sisi kitu cha kwanza tunachokuhukumu nacho wewe huwa mavazi. Tunapokuona umevaa kueleweka, basi hata kama mfukoni huna hata shilingi, jamaa huona ziko. Na ukimwambia mtu sina kitu, huona hataki tu, lakini kwa kanzu ile na kofia ile pale kwa uchache ni 10,000 ndani ya mfuko, ziko tu hizo za linda kanzu. Kwanza tuangalia vazi, tukiona vazi halieleweki. Yule bwana mmoja asema, mimi nilitaka kujaribu nijue kweli haya maneno, na ni mtu mwenye uwezo. Asema nilikwenda kwenye hoteli nikalipia chumba changu na nimekwenda na gari langu pale, kisha nikatoka na gari yangu nikaenda nikaipark sehemu hatua kidogo, nikavaa nguo chafu chafu zimeparuka paruka, kisha nikarudi hoteli ile ile ambayo tayari nina chumba mimi nishakilipia, karudi pale pale. Nikifika mlangoni tu, mmoja katika wale wahudumu wa pale alikuja mbio akanambia, watu kama wewe haruhusiwi kuingia. Anambia sawa, lakini kile ninachotaka kula pesa yake ya kulipia nayo. Ambia hata kama unayo, watu kama nyinyi hapa hamruhusiwi, rudi huko huko. Kweli, manake hiyo muangalia mavazi hayo kweli utaweza kulipia vyakula vya humu ndani wewe? Wewe huwezi kulipa bwana, pesa ninayo, nitakachokula naweza kukilipa. Ndio akakataa, huwezi kuingia. Yule bwana alipoona huyu amekuwa yuanizuia sana, akaitoa funguo yake ya gari, akaitoa na funguo yake ya chumba, akamwambia chukua hii funguo, panda chumba namba fulani, kuna briefcase yangu pale, fungua ndani kuna kitu, chukua uniletee. Yule bwana tayari macho yashageuka, ile namna anavyomwangalia sasa ni tofauti na sekunde mbili alipokuwa akimwangalia. Sekunde mbili zilizopita alikuwa akimtizama kwa kumdharau. Baada ya sekunde mbili, huyu kumbe ni mtu tofauti, mimi namhukumu. Akamwambia kisha na gari yangu iko mahali fulani, kaichukua ile. Kisha huyo sasa yuwapita, hazuiliwi tena, na nguo zile zile. Ashanipatia funguo ya gari na funguo ya ile chumba alolipia. Kisha huyo yuingia, utamzuia namna gani? Hiyo ina maana mimi nachezea kibarua changu, nitabwa kalamu mimi sasa. Bwana akapita, kisha akasema, nilikuwa nataka nijue ni kweli kwamba watu humhukumu mtu kwa muonekano wake, na nimetambua ni kweli. Vile unapovaa ndivyo watu wanavyosema.